Mhandisi Ezra John Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Edwin Maleko. Mheshimiwa Haji Amur Haji ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi pia nichukue nafasi hii kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa mmoja wa wachangiaji katika hotuba hii ya Wizara ya Uchukuzi. Kipekee niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika sekta hii ya uchukuzi, hasa uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanyika katika shirika letu la ndege la Air Tanzania. Tunaona ndege ni nyingi kweli kweli, na sasa hivi karibu regional routes hizi ndege zetu zinafika kwa sehemu kubwa kwa majirani zetu na tunafanya ruti za hapa. Lakini pia swala la SGR, niungane na wenzangu pia ambao wametambua mchango mkubwa na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na uwekezaji mkubwa katika bandari ambao umefanyika. Maana mwaka jana wakati wa bajeti gati namba 8 mpaka 11 yalikuwa bado na urefu wa kina cha mita 11, na kwa taarifa nilizonazo tuliposimama hapa leo tayari gati zile zimefika kina cha mita 15. Kwa hiyo faida kubwa ambayo tunaiona vina hivi vilivyoongezwa, Mheshimiwa Spika, maana yake tumepunguza zile meli ndogo za container 2500, sasa hivi tunapokea meli kubwa za container mpaka 6000. Kwa hiyo ni advantage kubwa, ikimaanisha kwamba mizigo inakuwa mingi zaidi ambayo inapita katika bandari yetu. Na kwa wale ambao wamebahatika kupita Dar es Salaam, naweza nikasema jinsi tulivyojitangaza na yale ambayo yanafanyika, hasa kuvutia wenzetu wa nchi jirani wapitisha mizigo hapa na ndani, pia biashara zinavyokuwa, naamini sasa hivi meli ni nyingi sana. Kipindi cha nyuma ulikuwa unaweza ukakaa ukaona mzigo labda unafika ndani ya wiki mbili kutakuwa na delay, lakini sasa hizi meli ni nyingi. Nimejaribu kufuatilia, ni low season, lakini meli mpaka zinafika 35 hizo kwenye foleni. Kwa hiyo tunategemea tutakapofika high season kuanzia mwezi wa 8, wa 9 mpaka wa 11, huenda inaweza ikawa double mpaka meli 70 na kuendelea. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Maana yake revenue yetu kupitia bandari inaenda kuongezeka, hasa kwenye upande wa forodha, ukusanyaji wa kodi, lakini halikadhalika na mapato mengine yanayotokana na bandari. Lakini Mheshimiwa Spika, kipindi haya yote tunayaona, mfanyabiashara always huwa ni mtu wa haraka kwa sababu ana commitment zake, ana mikopo, ana nini, anatakiwa kuhudumia wateja. Kwa hiyo kila kimoja kinakuja na advantage yake na disadvantage pia. Tukijaribu kuangalia congestion hii imesababisha sometimes meli zina delay mpaka wiki 3, nyingine huenda zinaenda zaidi, kwa sababu muda wa kushusha meli moja sasa hivi ni siku 5. Sasa tumesaini mikataba ya kuleta DRC kuanza kupitisha mizigo yao hapa kwenda nje. Sasa ukipiga hesabu ya meli moja kushusha mzigo kwa siku 5, nyingine ije ipakie, huenda meli moja inaingia kwenye gati itakuja kutoka baada ya siku 8 au siku 9. Kwa ni lazima hatukwepi swala la uwekezaji kwenye habari ya bandari. Kwa vyovyote vile ni lazima TPA awezeshwe, aongeze magati mengine, Mheshimiwa Spika. Na mimi nilivyofuatilia bei ya kujenga gati moja sio kubwa, Mheshimiwa Spika, ni dola karibu 100,000 au bilioni 250. Sasa ukipiga hesabu uwekezaji wa gati kama 10 ni almost 2.5 trillion. Sasa ukiwekeza kwenye gati 10 2.5 trillion, na gati moja kama utaangalia average ya mapato ya tofauti na yale mapato ya forodha, tumekuwa tunaenda mpaka trilioni 13. Kwa hiyo ukifanya average kwa magati 11 tulionayo ni almost kila gati na kuingiza trilioni 1. Maana ukijenga gati nyingine 10 una uhakika wa kupata si chini ya trilioni 10 kwa mwaka. Kwa maana yake mapato yataongezeka. Sasa tuombe serikali, waziri yuko hapa, waziri wa fedha yuko hapa, kamati imesema kwenye habari ya wafeji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili jambo liangaliwe, TPA wawezeshwe, kama inawezekana watafute mikopo katika mabenki, wafanye uwekezaji wa gati 10 kwa mara moja au hata zaidi ya 10 ili ziweze ku accommodate ile mizigo, kwa sababu foleni inavyozidi kuwa kubwa, mtu akaona anachelewesha mizigo, maana yake ataopt kwenda sehemu nyingine, hatimaye tutapata hasara hata yale mambo mazuri tunayotarajia tutaweza kuyaona. Kwa hiyo tuliombe hilo mlione, ni taarifa ya kamati imesema, waziri mlichukua muweze kwenda kulifanyia kazi. Maana ukimwambia tena Mwigulu akatafute pesa akope tena awape, kesho akishindwa kulipa ni commitment nyingine tena tutaanza kuhangaisha naye hapa. Maana utakuwa unakimbizana barabara, unakimbizana reli, kila kitu kinamwangalia yeye. Kwa hiyo kama wanafanya biashara na wanao uwezo wa kujiendesha wenyewe, tuone kama tuweza tukawarudishia hii pesa wakaingia kwenye business, Wakakopa, hatimaye wakaweza kufanya rejesho serikalini na wakajiendesha wenyewe the way ambavyo wanataka kujiendesha. Lakini Mheshimiwa Spika, nikihama hapo niende kwenye habari ya SGR. Nimepongeza sana habari ya SGR, lakini labda sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri. Mimi sina shida na haya yanayofanyika, ni mazuri sana. Lakini kitengo chenu cha mawasiliano aidha kupitia TRC au wizarani hamuwi active kwenye kupambana na haya mambo. Tuliona kipindi cha nyuma picha za ajabu ajabu zinatumwa, watu wanaambiwa mabehewa mabovu, wanaambiwa hiki, wanaambiwa hiki. Lakini ukiangalia picha ambazo Mheshimiwa Waziri umeweka kwenye front page ya hotuba yako, picha za kituo cha SGR cha Dodoma, watu huenda wanajua kile kioo tu cha Dar es Salaam, hawajaona jengo la Dodoma lilivyojengwa, hawajaona mpishano wa zile reli ambavyo umefanywa kwenye picha kama hizi. Tuombe serikali, vitengo vyenu vinavyotoa taarifa, propaganda ni nyingi na hasa tunavyoelekea kwenye uchaguzi, mtusaidie watu kwenda kwenye mtandao wa Twitter mkaajiri vijana wenye uwezo wa kujibu mle, kunashindikana nini? Tuombe serikali muweze ku counter attack kila upotoshaji unapotokea, muwe na watu active wa kuweza kusaidia. Mambo makubwa yanafanyika, lakini bahati mbaya sana upande wa serikali hamwahabarishi wananchi mpaka imetokea taharuki ndio mnakuja. Fanyeni wananchi wajue uwekezaji mkubwa kwa kuona kwa picha, wajue pesa hii ya kodi yao inapoenda, hatimaye hata wao waendelee kuiunga serikali, na hasa Mheshimiwa Rais anaposema vibaya kwenye mambo mengine wasimame naye, kwa sababu wanaona na wanajua kinachofanyika. Nilikuwa naomba hilo nilisisitize ili muweze kulifanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi kwa mkoa wa Kagera hususan wilaya ya Biharamulo, kwenye mpango ambao waziri anajua na kwenye plan za TRC zipo, mimi bado naendelea kusisitiza reli ya kutoka Isaka kupitia Nyakanazi Biharamulo iende Rusumo, hatimaye iingie Kigali. Tunaomba mzidi kuangalia possibility ya kutuunganisha na sisi pia, maana ndugu zetu wengi sana wamekufa huko Mheshimiwa Spika, kwa sababu magari yanayotumika kuja mpaka Isaka huenda sehemu nyingine ni left hand. Unakuta mtu anaye drive gari kutokea Rusumo kupita Biharamulo mpaka afike Isaka kubeba makontena, nchini kwake anaendesha kwa left hand. Sasa yule mtu sometimes akishafika anaona barabara kuna mita 500 mbele kuna nini, wao wanahama wale watu. Sasa wao ukimuona unajua labda amehama atarudi, kumbe yeye ameshaingia kwenye driving ya nchi yake, hatimaye wanatusababishia ajali na vifo vingi sana kule. Kwa hiyo tutakapozuia kwa kuhakikisha mizigo mpaka inavuka boda, kwanza tutafacilitate CFR kama ni CAF wasogelee kule, ni sehemu ya SGR kutumika, lakini pia tunaokoa barabara na ajali nyingine nyingi ambazo zimekuwa zinatokea na kusababisha vifo hasa watu wa mkoa wa Kagera na maeneo ya jirani kule. Kwa hiyo niliombe uendelee kuliangalia kwa sababu uchumi tunavyozidi kujenga, tukisambaza reli kila sehemu, advantage yake unaiona, tutaenda kufanikiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, nimepongeza ya Tanzania na nikasema mambo mazuri ambayo wanafanya, uwekezaji ambao amefanya na Mheshimiwa Rais. Walisema wenzangu hapa asubuhi, sisi watu wa kanda ya Ziwa tunajiuliza, huwezi kuwa na capital city kama hii ambayo shughuli zote za serikali zinafanyika hapa, the only way ya kuja Dodoma kwa ndege mpaka upite Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, mtu wa Kagera au Mwanza akitaka leo kuja Dodoma kwa ndege aende mpaka Dar es Salaam arudi hapa, not less than 1.4 million. Hiyo ni nauli ya kwenda Dubai na kurudi, wewe utoke pale Kagera kuja hapa. This is not fair. Sasa tuombe Mheshimiwa Waziri, uko hapa, najua bado mnaweza mkapanga ruti nzuri, maana ni idea, kama mtanyanyua ndege kubwa ikaamka asubuhi ile ya Mwanza Dar es Salaam iendelee kuwepo. Sasa hivi una Boeing Max nyingi tu, ikanyanyuka moja asubuhi ikaja Dodoma, ikatoka Dodoma ikabeba abiria ikapeleka Mwanza, na ile same ikatoka Mwanza ikarudi Dodoma, ikatoka Dodoma ikarudi Dar es Salaam. It's a very easy route. Lakini kinachotakiwa kufanyika Mheshimiwa Waziri, ile ndege haiwezi kutua kwenye uwanja wako wa Dodoma, impact yake na uzito wake ni mkubwa, huo uwanja utaharibika, haiwezi. Ndio maana haiwezi kutua hapa. Umesema kwenye taarifa uwanja wa Msalato uko 50 something percent. Kama kweli uko hapo na runway iko sawa, weka matenti pale watu waanze kutua. Tents zimetumika Nairobi wakati wa adha, mtu anapita pale tu, kwanza zitakuwa zinatumika asubuhi. Hatuna haja ya kukamilisha jengo la abiria ndio tuanze kurusha ndege kubwa. Leo ninaposimama hapa Mheshimiwa Spika, simu yangu hii hapa, wabunge mnaweza mkaangalia. Huwezi kupata booking ya kwenda Bukoba leo. Booking iliyokuwepo asubuhi nilikuwa naangalia na tarehe 12. Ndege za kwenda Kagera imekuwa kama anasa, maana ndege ni moja inajaa haraka. Tunapoomba tujengee uwanja wa Mkajunguti tuna maana. Sasa haiwezekani leo mtu anayetaka kwenda Bukoba kwa dharura itabidi utafute safari ya kwenda Mwanza, ufike Mwanza ndio uanze kusafiri. Huwezi tena kwenda na ndege, maana ndege 2 weeks, 1 week ndege inakuwa imeshajaa. Ndege ni moja, lakini watu wa Kagera tunasafiri na ndege mara nyingi, kwa hiyo inatusababishia adha. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, mtujengee uwanja wa Mkajunguti, maana Mheshimiwa Waziri amesema Mmeona ni vyema uwanja ule unaweza ukaendelea kutumika, lakini nikwambie hata ukiweka ile rada, mvua Kagera zinavyoanza kunyesha hususan Bukoba, hakuna rubani wa kutuisha ile ndege pale, hata kama umeweka rada. Tunajua sisi the way ambavyo tunakuja na ndege alafu tunakatisha safari Mwanza mpaka mvua iishe ndio mnaanza kwenda safari ya Bukoba. Tunaomba, tumeshapatwa na majanga mengi sana Mheshimiwa Spika. Reli hii meli zimetukumba wakati wa MV Bukoba, tumepata shida ya ndege, tumepata shida ya matetemeko. Kwa hiyo tunaomba hata sisi tunaposema tujengee uwanja, tuna maana abiria wapo mkoa wa Kagera. Mkitujengea uwanja ile ndege haitarudi tupu. Kwa Mheshimiwa Spika, yangu ndo hayo ndio kuwakilisha. Zaidi ya yote mimi naunga mkono hoja, bajeti ipite, uwanja wa Mkajunguti ujengwe, hatimaye muone flow ya biashara kutoka Kagera.
Asante sana.
Asanteni sana.